Yanga yaondoka na striker ASEC Mimosas. Naam, asante sana mtazamaji wa Sportika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa habari za michezo na burudani kubwa siku hii ya leo ya Jumatatu. Ni kupitia gazeti la michezo la Champion asubuhi hii ya leo limeripoti taarifa kuhusiana na usajili ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo miongoni mwa habari kubwa kabisa ni ile yake striker wa ASEC Mimosas kutua ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Yanga. Nitaisoma taarifa hiyo kama ambavyo imeripotiwa na gazeti la michezo la Champion leo Jumatatu. Nasema taarifa njema kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga ni kwamba uongozi wa timu hiyo umefikia makubaliano ya awali na mshambuliaji wakati wa ASEC Mimosas Karamoko Sankara kwa ajili ya kujiunga Yanga kupitia dirisha dogo la usajili. Sankara ambaye ametamba chini ya kocha Julien Cavalier kama ambavyo ilikuwa kwa nyota wengine kama Pacome Zouzoua, Yao Kouassi Attohoula, Mohamed Zougrana na Aziz Ki Stefan ndani ya kikosi hiko cha ASEC Mimosas wakauzwa kwenda timu nyingine. Taarifa kutoka ndani ya kikosi cha ASEC Mimosas kimelithibitishia gazeti la Champion Jumatatu kuwa Yanga tayari wamefikia makubaliano ya awali na mshambuliaji huyo kwa ajili ya kutua katika usajili wa dirisha dogo, jambo ambalo kwa sasa kinachosubiriwa ni muda kufika ili kila kitu kiwe kamili. Nitanukuu taarifa hiyo kama ambavyo imeripotiwa. Inasema Yanga tayari wapo katika mazungumzo ya muda mrefu na Sankara Karamoko ambaye ni moja kati ya washambuliaji bora kwa sasa wanaocheza ligi ya ndani hapa Ivory Coast, na kama mambo yataenda sawa basi ataondoka ndani ya ASEC Mimosas. Huu ndio umekuwa utamaduni wetu pale ambapo tunakuwa na wachezaji wazuri, basi tunawakuza na kisha kuwauza waende wakafanye vizuri katika safari zao za ukuaji wa kimpira. Hivyo na kuhakikishia kuwa kuna mazungumzo mazuri baina ya Yanga na mchezaji na timu kiujumla, kilisema chanzo hicho. Champion Jumatatu baada ya mchezo kati ya ASEC Mimosas dhidi ya Simba siku ya Jumamosi lilimtafuta mshambuliaji huyo ili kuzungumzia ishu yake ya kujiunga na Yanga, ambapo mchezaji huyo aligoma kuzungumza na kuweka wazi kwamba amekatazwa kuzungumzia suala lake la usajili wa kujiunga na Yanga, jambo ambalo linaendelea kuonyesha kwamba kuna jambo kubwa baina yake na Young Africans. Nikukumbushe tu ya kwamba Karamoko ni miongoni mwa mastrika ambao walihusishwa sana kujiunga na kikosi cha Young Africans katika dirisha kubwa la usajili la mwezi Agosti, kabla ya Young Africans kumalizana na mshambuliaji kutokea Bechem ambaye alijiunga siku ya mwisho kabisa ya usajili kwa maana ya Konkoni Hafiz ambaye licha ya usajili wake kuimbwa amekuwa ni miongoni mwa nyota ambao wameshindwa kupata nafasi ya kuanza ndani ya kikosi cha Young Africans. Na taarifa za ndani kabisa kutoka ndani ya kikosi cha Yanga zinaeleza kwamba ipo nafasi kubwa kwa Konkoni Hafizi kutoboa ama kuachwa kwenye usajili wa dirisha dirisha dogo la usajili ili kuingiza striker mpya ambaye atakuja kuchuana na mastriker kama Clement Mzize na nyota kutokea nchini Zambia kwa maana ya Kennedy Musonda katika kikosi cha timu ya kwanza. Yanga tangu kuondoka kwa Fiston Kalala Pele Mayele wamekuwa wakionekana kupata changamoto kubwa ya kuwa na natural striker ama striker wa kati ambaye anatarajiwa ama ana uwezo kama ule ambao amekuwa nao nyota huyo Mkongomani Fiston Kalala Pele Mayele. Hii ni Sportika Online. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, basi unakosa mengi Na unayo nafasi ya kujiunga nasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana na notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.